PastorJohnKagoro is speaking now.
Shalom, shalom, mtu wa Mungu unanisikia siku ya leo. Ni kwa neema Mungu amenipa nafasi tena nizungumze nawe siku ya leo. Kuna jambo la baraka nataka nikufundishe siku ya leo kwa wewe ambaye unataka kujifunza. Natamani siku ya leo tujifunze mbinu za shetani ambazo anatumia kuharibu familia mbalimbali kwa kupitia picha. Najua unapotembea njiani kuna picha unaweza kukutana nazo barabarani, zingine kwenye mabango, zingine ukiingia mtandaoni unakutana na picha. Shetani ameweka nguvu kubwa sana katika picha katika hizi siku za mwisho. Hizi picha nyingi tunazoziona nyuma yake zimebeba mkakati mbaya sana wa shetani kuzivuna nafsi za watu kwenda katika moto wa jehanamu. Sasa siku ya leo nataka tujifunze siri kuhusu picha za Kikatoliki, na natamani uiangalie sana hii picha ambayo unaiona siku ya leo hapa wakati unaoangalia hii video hapa juu. Najua ukiangalia picha cha kwanza utaona kwamba huyu ni Yesu, lakini ni kwamba huyu sio Yesu. Huu ni mtazamo mbovu wa imani ambao shetani ameujenga ndani ya fikra za watu. Huyu sio Yesu. Nataka nikuoneshe sio Yesu kwa sababu gani? Nyuma ya hii picha ukiangalia vizuri, huyu jamaa kwenye picha huyu ambaye ni mzungu huyu ameweka mkono wake kama alama ya Freemason kwa fumbo sana. Yaani it is a coded symbol. Yaani hiyo alama aliyoweka kwenye mkono hapo iangalie vizuri. Ni kama ameweka vidole viwili hivi katika mfumo wa Freemason. Ni kweli kabisa hiyo picha ndio imekaa hivyo, lakini ameweka kwa fumbo sana. Yaani hii picha ukiipata katika uhalisia yako utagundua jamaa ameweka hivyo vidole katika huo mfumo wa vidole viwili kwa alama ya Freemason. Na nimeweka emoji hapo uione hiyo emoji kukufundisha, ijapokuwa Mkristo hapaswi kutumia emoji kwenye simu yako kwa sababu emoji nyingi zina mafumbo nyuma yake. Mfano, ukionyesha hiyo emoji kwenye simu yako au ukimtumia mtu, inamaanisha kwamba wewe una mkataba na shetani. Wewe upo katika mkataba na nani? Na shetani. Kwa hiyo ukitumia hii picha hapa katika familia yako umebandika mkini ndani, unakuwa umeimilikisha nyumba yako katika mkataba na shetani, kwa sababu ukitumia alama yote ya shetani katika nyumba yako au katika maisha yako inaonyesha kwamba wewe una mkataba na shetani. Sasa nikwambie ndugu yangu, nyuma hii picha upo mkakati mbaya sana wa shetani. Yaani nyuma hii picha yako mapepo ambayo yanatumika kufuatilia nyumba za Wakristo, nyumba za watu ambao wamemwita Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sio picha hii tu ya huyu jamaa ambaye anaonekana kama Yesu, lakini sio Yesu. Na kama mtazamo wako ndani yako unaona huyu ni Yesu, unatakiwa utubu, kwa sababu Yesu sio mzungu wala sio Mwafrika. Yesu ukisoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza pale, unaona Yesu uso wake unang'aa kama jua, lakini huyu jamaa ni mzungu, amewekwa kabisa sura fulani. Hii ni picha ya mpinga Kristo, na unaona kwamba nyuma hii picha kuna mpango. Watu wanatengenezewa sura ya Yesu. Yesu hana sura ya mwanadamu. Yesu sura yake ni kama jua. Hakuna mwanadamu ambaye amemuona Mungu katika Biblia nzima ukisoma. Hata Musa hakumuona Mungu japokuwa alikutana naye juu ya mlima Horebu. Hawakuona sura ya Mungu, hata mitume hawakubakia na sura ya Yesu wakati anaenda mbinguni. Kwa hiyo unaona hii picha imebeba hila ya shetani. Sasa kuna picha nyingine nyingi sana unaweza ukawa nazo kwenye nyumba yako, picha za mpira, picha za maraisi, picha mbalimbali, wengine picha za utupu mtandaoni, picha za wadada wenye mvuto, akina Rihanna, akina Diamond, akina Chris Brown, unazo nyumbani mwako. Zitoe hizo picha. Wengi ni waabudu shetani, wengi ni waabudu shetani. Na kuambia mwana wa Mungu, usiweke hizo picha katika nyumba yako. Biblia inasema sanamu ya kuchora yafaa nini? Wewe ambao unakuwa na hizi picha kwenye nyumba yako unaonekana mwabudu sanamu, na waabudu sanamu wote hawaingii katika ufalme wa Mungu. Nimekuonya mwana wa Mungu, Bwana Yesu amenituma kwako nikuonye, hizo picha ambazo unaziweka kwenye nyumba yako ziondoe. Yaani picha yoyote ambayo unaiona hii picha yote ondoa. Picha nyingi zina hila za shetani ndani nyuma yake. Wengine mnaweka vinyago, picha za wazazi wenu waliokufa. Kuna roho zinaanza kuingia katika familia, zinakuwa zinapeleleza maisha yenu, zinafuatilia uchumi wa familia, zinafuatilia ndoa na kuharibu. Amen.